Do you have times, because your story seem like my dad, where I was raised. I choose not to stay with my mom. Most of the time, say alikuwa away, my mom away. So in very few occasions, maybe once or once in 2 months ndio watu waonana. But nowadays I feel like hizi long distance, do they work really?
It does. It does.
Ama uko na bibi mwingine huko Botswana?
It does. I no, no.
Pia.
I have no, I have no time for such.
Trust, trust ni ya maana sana.
Eh? Yeah, mine is just I want to raise my family. I give them the values that they deserve, everything that they need, so that everyone can prosper and be happy.
Mami, do you feel saa zingine, because these are unique one and I always want to ask such couples like you, especially sijakuwa na experience sana sana interviewing couples wenye wako in different countries. Do you feel like unataka umove uende na yeye Botswana ama you've never thought of that?
Yeah, naweza taka. But juu sahii maybe, but najua kuna siku tu itakuja and we go.
Oh,
Yes, eventually, eventually, eventually. If all goes well, we'll move.
Na unamtrusting ama una feel ana sneakigi kuangalia simu yako aone kama kuna wasichana huko?
My phone is free.
Namtrust. Mi namtrust.
Hebu turudi hapa kwa Zanzibar sasa. This is a very unique couple. Niwaambie historia yangu ya Zanzibar because I'm never biased. I tell people as it is, vile niliiona na vile naziona. Wow. Walisema those are based on our sponsors' words, not our words. Look for a couple who are mature enough. Maturity mmepita. Naona hamna mbwembwe na kierere mingi. Unajua kuna couple wenye you have a conversation na ni ngumu, mbwembwe ni mingi na kujichocha mingi tu. Yenu naona mko sawa. 9 years hiyo ni way above the bar. It's not very easy saa hizi kupata watu wanaenda up to 9 years. Have you ever divorced in the middle of hizo 9 years?
No, just miss us, but we communicate, we sort it out. All is well.
Ana kaa mpole, ana ni drama queen kweli?
No, no, no. She's composed, ametulia tu, very respectful, no, and hardworking.
Ananga mambo mengi. Wewe ni shy?
Ah, mi si shy.
And above all, she's beautiful, eh? You know?
Mimi niliambiwa marrying a beautiful. You see where I come from? Kuna quotes wanasema marrying a beautiful woman is like planting a banana inside a school,
Ah,
inside a public school.
Yeah.
Not only the farmer atakuwa na opportunity ya kuingia kwa shamba, but hata wanafunzi wanang'ang'ana tu, saa zile wako queue ni papo hapo ndio wanaingia.
Well, probably true, but it's not.
Basi sijasema kitu, ni hiyo tu, ni quote ya wazee.